Tatu lisa kama hili ya kwamba waliotusemanga Bwana wajue Yesu unaweza.
Hiyo ngome ivunjike.
Oh. Zile vikao zilikuwa zinatuchekelea, wakitukalia vikao, hata Penina alikalia Hana. Wacha Bwana ijulikane leo. Oh, ni ombi langu Baba, ujulikane, Baba ujulikane, hata majirani wanaoona sisi tumeisha. Wacha Bwana ijulikane. Oh, unaenda sirini, unaenda sirini Bwana, unaenda sirini na kusikia yale watu wananena kutuhusu. Oh, Bwana, badilisha hali zetu, badilisha hali zetu, tugange vidonda zetu, ganga mioyo yetu Bwana, ganga mioyo yetu Yesu, ganga mioyo yetu. Oh, ponya hawa mama, ponya mioyo yao, ponya hali zao, ponya ndoa zao, ponya watoto wao, ponya kazi ya mikono yao, ponya biashara za wengi hapa Bwana, ponya. Oh, hata ndoa zetu Bwana ponya. Oh, kilio cha watoto wetu ya kwamba wakasome. Oh, Bwana. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Kila mtu simama, inua mikono zako juu. Wacha Bwana atutembelee. Anaganga, anaganga vidonda zote, anaganga leo.
Kuna huduma inaendelea kwa kina mama. Saa hii kuna kitu kipya kinafanyika. Forget the former things. Hawa mama kuna kitu kinafanyika, na kinapofanyika kwa hawa mama, kila mtu anaguswa, kila mtu anaguswa, especially wale wa kike wanaguswa, wanaguswa wale wa kike, wale wa kike wanaguswa, wao wasichana wadogo vile vile wanaguswa, wanatembelewa, maana ni ya kitovu. Hii mizigo ni ya kitovu, ni ya kitovu, ni ya kitovu. Imeleta shida na kitovu, imeleta shida na kitovu, inaunganisha mwanamke na wanaume wabaya, na inaanza kugandamiza familia, inagandamiza jamii, inagandamiza wanandoa, inawagandamiza wanandoa, inawaumiza wanandoa. Sasa ninatangaza kurejeshwa kwa jamii, kurejeshwa kwa wanandoa, kurejeshwa kwa wale wanaume waliotoroshwa na shetani, wakatoroshwa na hiyo ngome, hiyo mizimu, wakatoroshwa na hiyo hali, hawashiki majukumu yao, sio wanaume tena nyumbani, wamekuwa.